Wote hawa niliowataja wana kazi ya kuwatumikia wananchi kama vile ambavyo madhumuni ya nafasi zile yanavyoeleza. Na mimi nimechukua fomu, chama changu kikanipitisha, tukaenda kwenye taratibu za kichama, kura za maoni wakanipitisha, chama ngazi ya juu wakanipitisha, nikaja kwenu. Nilipokuja kwenu kwenye kampeni, nilijionea kwa macho yangu adha kubwa mnayopata katika maisha yenu katika eneo hili. Kuna siku nimekuja wakati wa kampeni, mvua katibu zilikuwa ni mbaya sana. Kuna magari makubwa haya kama lile la kwangu lilokuja nalo limezibwa kabisa na maji. Kuna watu vyombo vyao vinaelea, maisha yao yamekuwa balaa, watoto, nyumba zinavunjika. Hawa wananchi maisha ni tabu kabisa. Nikawaambia kazi yangu ya kwanza ni kuutafuna mfupa ambao watu wengi sana walikuwa wameshindwa kuutafuna. Swali langu la kwanza bungeni, Mungu alipojalia nikaapishwa, ni kutaka kujua ni lini serikali na serikali ina mpango gani juu ya watu wa Kigogo wanaoteswa na mafuriko. Swali langu la kwanza. Nikawaambia kwa nini msiingize katika bajeti? Serikali ikakubali ikasema inaingiza mpango ule katika bajeti. Hiyo ni hatua moja kubwa sana. Mpango ukaingizwa katika bajeti. Nikawaambia tunazungumzia mto Ng'ombe na mto Msimbazi, lakini Kigogo ukienda Jaba kule na kule Peoples kuna Tenge unatesa watu, kuna Kibangu unatesa watu. Kwa nini serikali isifanye utaratibu wa kuua mito hii miwili, maji yake yaingie katika mto Msimbazi ili kule kuwe salama na huku kuwe salama? Serikali ikaniambia watatuma wataalamu wao. Sijaridhika, nikasema Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, twende Kigogo tukaone kwa macho. Tunapozungumzia Tenge tuna maana gani? Tunapozungumzia Kibangu una maana gani? Nikaja na waziri mwezi uliopita hapa. Wangapi mliniona nikaja na naibu
Ambao ni mimi na jina langu naitwa James Dani Mgego. Mpaka dakika hii ndiye katibu wa CCM wilaya ya Kinondoni. Pigeni makofi kwa yeye. Mheshimiwa mbunge, mkutano huu ni wako, lakini naomba niseme machache. Sasa ndugu zangu wana Kinondoni na hasa kata ya Kigogo, hebu jipigeni makofi hapo kufanya makosa kumpata huyu mbunge. Mimi kabla ya kuja hapa nimetokea mkoa wa Iringa, nilikuwa wilaya moja ya Mufindi. Ile wilaya nilikuwa na wabunge watatu, nilikuwa na majimbo matatu, lakini mimi asili yetu ni Morogoro, Gairo. Moja ya wabunge ambao naweza nikawatolea mfano kwenye nchi hii ni pamoja na mbunge wenu Tarimba. Pigeni makofi. Ni mbunge anayejitambua, ni mbunge anayejua majukumu yake. Unajua, unaweza ukawa una nafasi lakini hujui majukumu yako. Mheshimiwa mbunge ni mwakilishi wa wananchi, na ni wabunge wachache wanaojua majukumu yao, kwa maana kabla ya kwenda bungeni lazima washikilie wananchi wake, na baada ya kutoka bungeni lazima arudishe majibu kwa wananchi. Sasa hilo ni jambo kubwa sana kwa mheshimiwa mbunge anayejitambua kama Abbas Tarimba. Mtakumbuka ni juzi Ijumaa ndo bunge limefungwa, lakini leo yuko kwa wananchi. Pigeni makofi kwa huyo. Mkifuatilia nchi na majimbo mengi, sidhani kama kuna wabunge sasa wako kwa wananchi baada ya kufunga bunge juzi siku ya Ijumaa. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa maamuzi sahihi ambayo mliyafanya kwenye uchaguzi wa mwaka jana kumpata mheshimiwa mbunge, na sisi kama chama tunakupongeza sana na tuna imani na wewe kubwa kama chama kilivyokuamini na wananchi hawa. Usirudi nyuma, na sisi tuko pamoja na wewe, na ndio maana uliponipigia simu Nikasema tutaungana Mheshimiwa mbunge. Na mimi nimekuja kufanya kazi za Chama cha Mapinduzi, kuisimamia ilani inayotekelezwa. Naomba ushirikiano wenu. Nitakuwa mtoto wenu, nitakuwa mtiifu kwenu, nitakuwa mtumishi wenu. Nashaurika, nitajali kila mmoja kwa nafasi yake na kwa hali yake. Niwaombe ushirikiano, tuendelee kumwombea Mheshimiwa mbunge atekeleze majukumu yake ipasavyo, lakini tusisahau kuliombea taifa letu na kumwombea Mheshimiwa Rais. Anatupenda sana Mama Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Wanaompenda mbunge mikono juu. Wanaompenda Samia mikono juu namna, mikono juu namna hiyo. Samia Suluhu Hassan oye! Jamani, mkutano.
Nikimuona nikiwaga na Bennett na mbunge wangu huwa nafarijika sana. Nafarijika kwa mambo mengi sana kwa sababu kwanza ananisikiliza. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kwenye uongozi ukafanya kazi na mtu ambaye mnasikilizana, mnashauriana. Mambo yanakuwa mororo. Ndio maana mambo yetu Kigogo yanakuwa ng'ari ng'ari. Kigogo oye! Mheshimiwa mbunge wetu kipenzi cha wana Kigogo, kipenzi cha Kinondoni, oye! Mheshimiwa Katibu na Mheshimiwa mbunge wangu na viongozi kwa ujumla, napenda niongee vichache ili nimpe muda wa kutosha mheshimiwa mbunge wangu. Manake wananchi wangu wana kiu sana ya kusikiliza ile agenda ile. Naifahamu eh? Ile agenda wana kiu sana wapate ufafanuzi yakinifu. Wakitoka hapa wananchi wangu washibe. Kwa hiyo naomba nitumie muda mchache ili mheshimiwa mbunge wangu upate muda wa kutosha uweze kuongea vizuri swala zima la mito inayotutafuna wana Kigogo. Kwanza nipende kuzungumzia namna kwa muda mfupi tulivyotekeleza ilani kwa spidi ya ajabu. Tuna mwaka mmoja, lakini the way tulivyotekeleza ilani yetu kwa kweli tumevunja rekodi, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa katibu wangu. Kwanza kabisa, wakati tunaapishwa tulianza kupambana na mafuriko, tukaleta kijiko kikafanya kazi awamu ya kwanza. Sambamba kijiko kinafanya kazi, wakati tunafanya ziara kwenye taasisi zetu, kulikuwa kuna changamoto nyingi sana ya miundombinu, ikiwemo shule ya msingi Mkwawa. Ukienda pale machozi siku moja yalimdondoka, madarasa yako wazi, yana kreki za ajabu, miundombinu, taswira ya shule ilikuwa mbaya. Nikasema haiwezekani, lazima tufanye jambo hapa. Nikaenda Mtiinda napo nikakuta mazingira ya watoto vyoo havitamanishi kweli. Tukaongeza nguvu kuhakikisha kwamba miundombinu ya mkoa inabadilika, tukajenga madarasa matano mapya. Nadhani mmeyaona wazazi, si ndio? Hiyo haitoshi, tukasema pale lazima tujenge gorofa. Tunaanza na madarasa 6. Umeona pale ujenzi unaendelea, si ndio? Kwa hiyo sasa hivi wanajenga foundation ya madarasa 6 ya gorofa, alafu yatapigwa tena 6 juu, yatapigwa tena masita mengine juu, jumla madarasa 18 yanaenda kuanguka shule ya msingi Mkwawa. Makofi tafadhali. Kwa hiyo unaona namna gani ndani ya muda mchache, ndani ya muda mfupi tumebadilisha mandhari ya Mkwawa Primary School. Haitoshi, tumetatua changamoto ya Mtinda, changamoto ya vyoo. Haitoshi, shule ya Mtinda na Mkwawa tulikuwa tuna uhaba uwanja wa mipira, uwanja wa mchezo. Tukapambana na mwenyekiti wangu wa mtaa wa Mbuyuni, Bwana Abu, naomba usimame. Tumepambana na mwenyekiti wangu kuhakikisha tunatengeneza uwanja wa mpira pale Mapinduzi na Mtinda. Mpaka leo hii ukienda pale watoto wanajidai, watu wa mtaa wa Mbuyuni na wao wanajidai, wanasema ya kucheza. Uongo kweli? Hizo ni jitihada za sisi viongozi ndani ya muda mfupi. Hiyo haitoshi, tukasema Kigogo yetu na changamoto ya barabara. Tukafanya ziara mara kadhaa na mbunge wangu kule na viongozi wangu wa chama vile vile. Barabara ya Pipo, barabara imeoza, barabara maji hayana mwelekeo. Tukasema haiwezekani, lazima tupambane kama viongozi vijana. Kweli tukapambana, mradi wa barabara umekuja, na sasa hivi ukienda unakuta kazi inaendelea kule, mitaro inajengwa.